Mtu. Seme amen. Na wanawake wadogo mnajua wamama wakubwa chenye wanafanyaka, wanakuintimidate sana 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 sana, wanakuletea magonjwa, wanakuwekea vitisho vya ndoto mbaya hivi na hivi, kama upokee utaona hivi, utaona hivi, na magonjwa yale ya ajabu. Kisha una asemi hii, acha nipokee nisikuje kufa. Vile unaingia, lakini vinatokeaka sababu utatafuta vya kujilinda usije ukafa. Na tena aseme vinakuyaka polepole, natafuta dawa ya kulinda ng'ombe zako zisipigwe na radi. Mwingine anakuambia dawa ya ng'ombe, ng'ombe zikifa, kama ni ng'ombe, wewe mwili wako, kumbe ungali mtoto, tafuta na cha kulinda watoto na nyumba yako ikae ndani ya protection pale. Unatafuta kile unalinda ng'ombe na unalinda watu. Sasa utapata wapi maendeleo? Ulete na cha kuchuruza nacho kilete. Unaleta cha kuchuruza mpaka unaenda unaingia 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 unaenda unamalizika. Binatokeaka kwa sababu ya hofu aliyo nayo.
Tufungue Biblia zetu tuanze kwa kuyasoma maneno ya Mungu. Vile vile nitasoma katika kitabu kile cha Yoshua sura ya 5 aya ya kwanza. Msomaji atasoma ile aya yake ya kwanza, ataenda kwa sura ya 6 aya ya kwanza mpaka ya 5. Atakuja kumalizia katika waraka kwa Waebrania sura yake ya 11 aya ya 30 pekee. Sijue nani anaweza kuwa tayari kutusomea kama ilivyo kawaida yangu. Ninakuwaka wakati ninasimama nasikia ni lazima mtu mwingine asome, ni vizuri mtu mwingine asome. Kitabu cha Yoshua sura 5 aya ya kwanza pekee. Nani yuko tayari kutusomea maneno ya Mungu pale? Ni nani atakuwa tayari kusoma katika vijana kwa lugha yoyote ile? Toa kipaza sauti pale. Pastor tusaidie.
Dusome igitabo cha Yoshuwa igice cya 5 umurongo wa mbere. Burengerazuba n'abami b'Abanyakanani bari ku nyanja bumvise uko Uwiteka yagabanije amazi ya Yorodani imbere y'Abanyisirayeli kugeza aho bambukiye, imitima yabo isha ubwoba, bacika intege kubw'Abanyisiraheli.
Ndio. Kabisa kabisa.
Amen.
Amen. Tusome sura ya 6 kwanza pale mpaka aya ya 5.
Waibrania.
Kitabu kile cha Yoshua sura ya 6 kwanza pale hadi aya ya 5.
Yeriko hari hakinzwe cyane kuko batinyaga Abanyisiraheli,
Ndiyo.
ntawasohokaga kandi ntawinjiraga. Uwiteka abwira Yoshuwa ati: dore nkugabije Yeriko n'umwami wabo.
Kabisa.
Ko numva basakuje, ntabwo ariho twasomye.
Ni pale pale, ni pale.
Okay. Murongo wa 2. Uwiteka abwira Yoshuwa ati: dore nkugabije Yeriko n'umwami wabo n'intwari zabo, namwe ab'ingabo mwese muzazenguruke umudugudu rimwe, abe ariko muzaja mukora kumara iminsi 6.
Ndio.
Kandi abatambyi barindwi bazatware amahembe arindwi y'amapfizi y'intama imbere y'isanduka ku munsi wa 7. Muzazenguruke umudugudu karindwi, maze abatambyi bavuze amahembe.
Ndio.
Amahembe navuga cyane mukumva amajwi yayo, abantu bose bazavugire icyarimwe baranguruye amajwi yabo.
Ndio.
Inkike z'amabuye zigose umudugudu zizaheraho ziriduke. Abantu bose bazinjirire umuntu wese imbere ye. Amen.
Amen, amen. Tumalizie katika waraka kwa Waebrania sura 11 aya ya 30 peke yake pale.
Abaheburayo igice cya 11,
aya ya 30.
Igice cya 11 n'umurongo wa 30. Kwizera niko kwatumye inkike z'amabuye z'i Yeriko ziriduka bamaze kuzenguruka iminsi 7. Amen.
Amen. Bwana asifiwe. Katika maneno ambayo Mungu ametaka niongee na kanisa lake jioni ya leo, kichwa cha maneno tutakuja kuzungumza kwamba Mungu wetu ni shujaa katika vita vyote. Mungu wetu, Mungu tuliyemwamini, Mungu tunayemtumikia ni shujaa katika kila vita. Seme amen. Haya ndiyo maneno tutakuwa nayo. Lakini kabla ya kuingia na hili neno, ninapenda kushukuru Mungu kwa kuanza kama kawaida. Ninamshukuru Mungu aliyeandaa kwamba jioni ya leo tutakuwa hapa. Kwa maana katika mpango tulikuja nao, inawezekana sisi kama watu hatukukuwa tunajua kwamba siku ya leo tutakuwa hapa kwa hili kanisa, lakini Mungu wa mbinguni alikuwa anajua. Jina la Bwana libarikiwe. Tumpe Bwana sifa zake. Oh, semeni haleluya. Mungu alikuwa anajua kwamba tunaujia ule mkutano, lakini pia kuna mikutano mbele yetu. Na ndio maana nitahakikisha moyo wangu mimi siku zote nafahamu jambo hili. Ninaendaka mstari, ninaendaka kwa mahubiri, ninaendaka kwa mkutano, nikijua kweli kule kwenye ninaenda kule kuna mikutano. Kupitia mkutano mmoja kuna mikutano ambayo Mungu anaandaa. Seme amen. Nitataka kuwaambia mapasta waliotuita, na ninyi mjue hivyo. Mjue kwamba mlituita kwa lengo moja la mkutano mmoja, lakini Mungu alikuwa ameandaa mikutano. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa nitawaambia kitu hiki. Kuna kuwaka shida sana katika mtu mwenye kuita mgeni. Akiona mgeni anaanza kuitwa pale na pale na pale na pale, anakuwa kama anataswishi moyoni mwake. Je, huyu mgeni ni mgeni huku, anaweza akapotee huku? Hatuko watoto wa kupotea tena, tuko pamoja na Mungu. Hatutapotea tukiwa pamoja na Mungu. Bwana asifiwe. Tuinulie Bwana sifa zake. Semeni haleluya. Hatutapotea tukiwa pamoja na Mungu aliye pamoja na sisi. Na kama tukipotea, wataweka tangazo kwenye redio aseme hapa kuko wanaume vimoja ambao vinatoweka, vilipotea. Hatujue kama ni vya wapi. Na tunalogotwa. Lakini nitawaambia watumishi wa Mungu, muwe watulivu. Ninyi ambao tumeanza nao, muwe watulivu. Mungu alikuwa anajua kwamba kuna mikutano mbele yetu. Huyu upo na mwingine, pastor alikwenda kwa kanisa lingine jioni, na lingine linaweza kawe na mwingine linaweza kawe na mwingine unaweza kawe na mwingine. Hivyo matendo ya Mungu yapita fahamu, hakuna yaonaye wazi. Mwimbaji akasema, lakini najua mapito ya Mungu kwa mimi yafaa halisi. Hey, semeni amen. Acha niseme nanyi wachungaji mliotuita, mjue kwamba kupitia ninyi, kupitia ninyi, kupitia aliko mlilotualika, hizi zote kazi ambayo tunatumika katika makanisa, hii ni taji yenu. Hizi baraka tutazigawana sisi na ninyi. Kwa hiyo msilemewe. Mungu alikuwa anajua kwamba mbele yetu kuna mikutano na tutaishiriki. Na ninashukuru Mungu sababu huu nao umeandaliwa na tuko ndani yake. Jina la Bwana libarikiwe. Semeni amen. Pamoja na hayo, tunawashukuru wenyeji kwa kutukaribisha na kwa moyo wote na kutaka tuwepo pamoja. Tunasema asante na Mungu awabariki. Amen. Pamoja na hayo, tunashukuru baraka zote za ulimwengu wa roho ambao Mungu amekwisha kutubariki.
Baraka za nyimbo, baraka za neno la Mungu. Kwa kweli tumetosheka, kwa kweli tumejengwa katika mkutano uliopita na huyu mstari au hili aliko tulioalikwa huku, muna maneno ya Mungu sana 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 sana. Tena tumefurika mioyoni mwetu. Maneno ya Mungu ni chakula kwetu, ni dawa ya mioyo yetu na nguvu ya kusaidia Mkristo katika safari. Semeni amen. Pamoja na hayo, acha niwaambie hivi kwamba mtu akiishi katika eneo fulani la dunia anakuwaka ana vitu vya ile eneo ndani ya maisha yake. Mimi mikutano ya usiku hivi buko unakuja kuingia mpaka ndani yangu mnasema watu wanapasa kuomba, wanapasa kuhitimisha waende manyumbani zao. Ile kusema mtakuja kukesha mpaka saa 2, kule kwetu sisi haiko hivyo. Sisi saa 12 ni kufunga maibada, kila mtu kukimbilia nyumbani kwake. Hicho kitu kilikwisha kuwa ndani yetu na hivyo. Lakini acha niwaambie kitu kingine kwamba hata kama si kule Kongo, hata kama si kule Bukavu, usiku ni usiku. Tena usiku unaingiaka, nia za watu wengi zinarudia nyumbani. Kwa kuhusu hivi, isiwe kama mimi niliyetishika wa Kongo, ninataka kufanya vitu haraka ili tufunge, ili tumalize, lakini napenda tuwe wafupi sana, tukaje kuwa na muda wa maombi wa kuombea watu mahitaji na tukaje kuhitimisha. Semeni amen. Na mchungaji aliyetoka hapa alisema tunafaa kuwa wafupi sana, tukaje kuwa na wakati wa kuomba. Lakini mara zote nitawaambia hiki, tunapangaka kama watu kwamba tutakuwa wafupi, kwamba tutazungumza maneno machache, lakini mwenye nayo anayatoaka kwa kipimo chake cha haki. Alijua kwamba tutakuwa hapa na maneno ambayo tutaongea hapa yanapimwa, si sisi tunayapima. Lakini hata hivyo mwimbaji alisema hata roho na akili zimtumikie Mungu. Semeni amen. Hata roho na akili zimtumikie Bwana. Tutajaribu kubana matumizi au muda, tukaje kuangalia muda ambao uko mzuri, mawazo ya watu hayajatawanyika, kuweza kufanya maombi tulio nayo katika jioni ya leo, kuombea watu mahitaji. Kwa kweli mtaturumia sana, sababu tulianza na mahitaji tango tulipoingia hapa, tango juzi ile mpaka jana mpaka leo mchana. Tunasikia kuna hali ya kuchoka sana, lakini hata hivyo nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Semeni haleluya. Bwana apewe sifa. Bwana ainuliwe sana. Bwana awekwe juu. Tupepee Bwana pale, tuinue hivi. Semeni haleluya. Bwana apewe sifa. Tumekwisha kusikia maneno ya Mungu ambayo yametolewa ya kwamba tunapasa kuyaheshimu maneno ya Mungu. Maneno ya Mungu. Jambo hili ambao pastor anatoka kusema, mlikuwa mambo ya kumpa mtu wa Mungu motisha kwa ajili ya kuheshimu maneno ya Mungu. Kuyaheshimu maneno ya Mungu. Biblia inasema, mwanangu, uyashike maneno yangu na sheria zangu zote uzizingatie, uziandike, ziwe kumbukumbu kwenye mkono wako, ndipo utaishi. Bwana asifiwe. Yaani ikiwa ametoa motisha kwa neno la Mungu namna hii, na mimi pia naleta maneno ya Mungu, naye ametangaza maneno ya Mungu. Hapa jioni ya leo nimependa niwape kanisa maneno ya matumaini, maneno ya matumaini. Ijapo ndio tuna maneno ya utakatifu tunaweza kuwa nayo. Nilikuwa na maneno mamoja niliangalia pale nikaona huenda muda wetu jinsi ulivyo, acha tuache yale, tutaongea siku nyingine, lakini tuongee hotuba fupi tu, hotuba fupi inayoonyesha Mkristo kwamba Mungu wetu ni mshindaji, Mungu wetu ni shujaa katika vita vyote tunavyoweza kukumbana navyo katika maisha yetu. Seme amen. Tena hapa tulipo
Hapa tulipo hakuna ambaye hana vita, hakuna ambaye hana tatizo ambalo lilimshinda, anashindana nalo usiku na mchana, kila siku, kila mwaka, kila majira yake yote. Kila mmoja wetu ana kitu ambacho anashindana nacho. Lakini ujumbe wa leo jioni napenda usikilize sana. Biblia inataka kuzungumza na wewe kwamba Mungu wetu ni shujaa, Mungu wetu ni mshindanaji, Mungu wetu ni mwenye uwezo katika kila vita ambavyo tunaweza kukumbana navyo. Semeni amen. Katika neno hili moja tutaangalia maneno makubwa mawili. Jambo la kwanza, tutaangalia shabaha ya mwandishi wa neno hili. Shabaha ya neno hili liliandikwa kwa sababu gani na kwa wakati gani na kwa lengo gani. Baadaye tutaangalia kujua nafasi kubwa ya ushujaa mkubwa wa Mungu wetu. Ikiwa tunasema kwamba Mungu wetu ni shujaa katika vita vyote, ukuu wake, uwezo wake na nguvu zake ziko wapi na zinalinganaje? Tutakuja kuangukia katika neno linalofanana na hili pastor amesema ya kwamba nguvu za Mungu na uwezo wa Mungu umo katika neno lake. Semeni amen. Bwana apewe sifa. Bwana ainuliwe. Katika mambo ya utangulizi tuangalie kwamba Yoshua aliyeandika kitabu hiki ni Yoshua mwana wa Nuni wa kabila la Efraimu, miongoni mwa Wayoshua kenda wanaotajwa katika Biblia. Biblia inataja Wayoshua kenda, lakini huyu ni mwana wa Nuni wa kabila la Efraimu, mrithi wa Musa, mtumishi wa Musa. Yeye ndiye mwandishi wa kitabu hiki. Lakini nusu kidogo, sura ya 24 mpaka 33 iliandikwa na kuhani anayeitwa Fenehasi mwana wa Aroni, ndiye aliandika sehemu ya mwisho ya kitabu kile. Lakini nataka kusema sehemu hii kwamba yeye alikuwa mlinzi wa Musa, mtumishi wa Musa. Musa katika utumishi wake alifanya kazi njema, maana alitayarisha mrithi wake. Semeni amen. Lakini watu wenye vipawa, watu wenye vipaji, watu wenye karama, watu wenye vyeo kanisani, watu wengi sana wako wanafichwa jambo hili, wako wanakosea katika jambo hili. Mtu yuko anakuwa na madaraka kanisani, lakini hatatayarisha mrithi wake, hataunda mtu mwingine akambakilia katika nafasi. Na wakati anatoweka, na wakati anaondoka, nafasi yake inazimika. Mapasta mlio hapa na wachungaji, mjue hili jambo. Wakati unaposhika kanisa, wakati unashika kazi ya Mungu yoyote ile, hata mtu mdogo sana kama mwimbaji mashuhuri kama yule huyu dada, huyu mtoto aliye hapa, anapasa kuwa mwimbaji mwenye anatayarisha warithi wake. Warithi. Sema amen. Warithi wake, watu wenye watambakilia katika nafasi. Na huu niwaambie wapendwa, huu umekuwa kama ugonjwa. Mtu yuko anapewa madaraka akiyashika ni yeye, ni yeye, ni yeye, ni yeye. Na ni tatizo sana katika kanisa lake. Mmoja mtoto akitaka kuinuka pembeni anamgonga kichwani. We unataka kufanya nini? We ubakie kwanza, kaa kwanza vile nikwambie. Mngoje kwanza, mngoje kwanza we, mngoje kwanza we. Na wao kwa sababu ni wanadamu, wanaviona kwa mbali, wanaangalia mbele yao kuliota ukuta, mbele yao kulikaa kitu. Wanakuwa pale, lakini wanatatizwa. Sasa chenye huku unafanya, maana yake vile unaharibu kazi ya Mungu, unaharibisha. Mungu yuko anajuta kwa nini alikuweka pale. Sababu hauunde watu, hauforme watu wengine ambao watakubakilia.
Ambao watakuwa watadumisha karama yako, ambao watadumisha sifa ya kazi yako. Musa alitayarisha Yoshua mwana wa Nuni kumbakilia katika nafasi yake. Semeni amen. Kurithi baraka. Hata hivi kuna neno ndani ya Biblia linasema waigeni wanaowaongoza, waliowaongoza, mkaige imani yao. Yaani acha nikwambie mchungaji au pastor fulani, watu wako kukufanana. Watu wako wakianza kuhubiri na sauti yenye kuwa kama vile yako, haiko ajabu na sikosa. Maana watu katika kanisa wanakuwaka wanajengwa na maisha ya tabia za kiongozi walikaa naye kuliko maneno yake aliyokuwa akisema nao. Napenda msikie pale vizuri. Wanajengwa na tabia yake na maisha yake kuliko maneno ya kinywa aliyokuwa akiwaambia. Kwa hiyo watakufanana. Watakufanana na wakikuiga usiwe ukuta, unapasa kutayarisha warithi wako. Musa alitayarisha mlinzi wake, ambao ni Yoshua mwana wa Nuni. Bwana asifiwe. Kitabu hiki ni kitabu cha kwanza katika fungu la vitabu vya historia 12 vya Biblia. Kitabu hiki cha Yoshua. Tena shabaha ya kitabu hiki ni kutoa historia ya Waisraeli wa ushindi wa nchi ya Kanaani. Jinsi Israeli waliteka nchi ya Kanaani, jinsi waliingia katika nchi ya ahadi. Basi walioandikiwa kitabu hiki ni wale Israeli wa kizazi kipya waliozaliwa jangwani, pamoja na wengine watu wote wa wakati wote, kama vile sisi tunavyokuja kuhubiri au kuhubiriwa leo. Maana haya maneno yanatuhusu sisi wote kama vile yalivyoandikwa. Neno kubwa la hiki kitabu, linasema kwamba fanyeni tayari chakula cha safari, maana tuko karibu kuvuka Yordani. Semeni amen. Mkristo anapasa kuwa mtu mwenye kuwa tayari. Yordani hii inafananishwa na kifo. Mkristo anapasa kuwa tayari siku zote. Anapasa kuwa na chakula cha safari ndani yake siku zote, ambao ni neno la Mungu. Anapasa kuwa pale pale. Mwokozi wetu, Mungu wetu, ikiwa hata gari lako linaweza kuja usiku au mchana, basi utakwenda, utakwenda, utakwenda. Wacha niwaambie kitu hiki. Siku hizi kifo kinakaribia sana maisha ya watu kuliko zamani. Na Biblia inasema ya kwamba nchi itachakaa kama vile vazi. Muangalie nchi juu na mbingu chini. Nchi itachakaa kama vile vazi, na walio ndani yake watakufa kadhalika kama makundi ya inzi. Wakati wa magari maelfu unafika. Watu wa Mungu, fanyeni chakula cha safari, maana tuko karibu kuvuka Yordani. Semeni amen. Tuko karibu kuvuka Yordani. Yordani ni mauti. Kitabu hiki ndicho kitabu pekee kinachompa askari wa msalaba, kinachomtia moyo askari wa msalaba kuliko vitabu vingine vyote. Askari wa msalaba. Mwache niwaambie hiki kitu kwamba sisi sote tulie hapa tuko askari wa msalaba. Tuko katika kupigana ndani ya vita vya imani. Tena tunashindana na nini? Kuna mashujaa wa vita watatu maadui ambao tunapigana nao. Adui wa kwanza ni huu mwili wetu ambao tunauvaa. Mwili ni adui. Mwili ni adui. Sababu Biblia inasema ya kwamba kwa maana mwili hushindana na roho. Semeni amen. Mwili hushindana na roho. Mwili, mapenzi ya mwili hushindana na roho. Hata hivi acha niwaeleze kwamba mnapasa kuwa pale mko musimame mkiwa mashujaa wa vita vya imani. Mjue adui wa kwanza ni mwili ulio nao. Watu wengi mwili uliwashinda na ukawaangusha na ukawatia mateka. Na shetani hayuko karibu. Shetani atakuja kukuta ulishakuwa maiti, ulikufa, lakini mwili njoo wenye ulikuua.
Mwili ulikutosha katika mapenzi ya Mungu. Ujue kudhibiti mwili wako na kushindana nao na kusimama imara. Mwili una nini? Mna tamaa zake na taabu zake. Mwili una tamaa zake na taabu zake. Hizi zinawashinda watu na kuwatoa katika mstari wa imani. Shujaa wa pili ni dunia hii tunayokaa ndani yake. Dunia hii. Dunia itawamaliza watu. Mahitaji mengi tuliyoyapokea hapa ni mahitaji ya kwenda Amerika na Ulaya. Tumechoka, tumechoka, tumechoka. Safari ya kwenda Amerika na Ulaya inaombewa kama safari ya mbinguni. Sikusikia mtu mwenyewe anasema tuombee safari ya mbinguni, tuombee safari yangu ya mbinguni, tuombee Ukristo wangu. Nilisikia tuombe kwa ajili ya processes, tuombee safari. Safari ya ngambo tuiombee. Macha niwaambie hiki kitu hiki. Katika unabii na ufunuo, siku moja nilikuwa Rwanda huko Kamembe, nikaona mkono mrefu, sikukuwa najua kwenye unatoka. Huko unakuja kushota watu ndani ya makanisa. Mkono mwenyewe utabeba wanaume kama 10, unaenda unawaweka hapa hivi, unawabeba, unawabeba. Ase Mungu akaniambia aseme kanisa zitabakia bila watu. Kanisa zitabakia bila watu. Na kuna jambo lenyewe nilisema katika mkutano pale pale pale, niliona bako wanalirudisha, aseme kuna watu wenyewe walienda walifukuzwa na Mungu na hawatarudia. Acha nivirudie hamo tena, na niko tena mbele ya kamera, bakitaka warudishe mara 10. Lakini musikie, niliona mkono huku unashota watu. Mungu akaniambia ule mkono hauko mzuri, makanisa yatabakia bila watu. Mkono huu unawashotea watu kuwabeba wapi? Kuwabeba katika nchi zingine kama vile hapa, ukutoshe hapa ukuingize Amerika. Niwaambie hiki kitu hiki, kuna watu wengi nia ni ile, lakini Mungu kwa anaonyesha kwenye mko mnaenda kuko ukame wa kiroho wa hali ya juu sana. Wamoja wataanguka, hata hii mbingu yenye tuko tunasema haitawezekana tena. Haitawezekana tena. Mtu mmoja aliniambia aseme, unajua madivorce yenye kuwa katika Amerika, aseme kule mwanaume anashindwa katika nyumba yake, katika jamaa yake, anashindwa heshima na mtoto wake. Mwanaume wa nyumba, heshima ya kwanza ni ya mwanamke. Mwanamke ndio alikuwa na heshima ya kwanza. Ya pili kama ni ya mtoto ni kama vile, sijue maelezo, sikujua maelezo, lakini alisema hata imbwa yenye iko mnyumba na mbwa ina heshima kuliko wanadamu wamoja wenye kuwa pale. Sasa nitawaambia mfungue macho. Mfungue macho. Mfungue macho. Semeni amen. Mwili, dunia na shetani. Mwili, dunia na shetani. Dunia, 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 dunia. Ikiwa watu watashindwa kurudia katika mwili, lakini hata mwenye atashindwa kurudia katika kiroho, naye atakuwa amepotea, atakuwa amepotea. Iko matatizo makubwa sana. Ni matatizo makubwa sana. Ni matatizo makubwa sana. Dunia. Adui mwingine ni dunia. Watu walikodolea macho katika dunia sana. Watu walielekea dunia sana. Watu waliangalia dunia sana. Lakini Biblia inasema mtu akipenda dunia, kumpenda Bwana, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Kwa maana aliyo katika dunia ni tamaa ya macho na kiburi ya uzima, na hayo hayatokane na Baba, yanatokana na huyu ulimwengu. Semeni amen. Inawezekana kuna mtu mwenye atasikia kwamba inakuja kubomoa mtu katika nia yake ya kwenda Amerika. Amerika ni dunia kama vile hapa. Lakini watu wengi sana Watamezwa na dunia, watalogwa na dunia, watalogewa. Ndio maana madivorce yenye tulisema madivorce yangali yatakuwa kuwa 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 yatakuwa na mshangao utakuwa. Na tena Biblia inasema mtu akiachana na mke wake na kuoa mwingine ni mzinifu, wala wazinifu hawatarithi uzima wa milele. Kama unaona tatizo ndani ya mke wako, uiombee mpaka pale itakapomalizika. Lakini ukimfukuza juu ya tatizo fulani, umeshindwa, unastahili jehanamu. Maana umeshindwa na vita, ulishindwa. Kama unaona tatizo ndani ya bwana yako mwenyewe alikuoa, wewe uikale kumagoti upige kile kitu kwa silaha za maombi kiishe. Kama kinakushinda, umeshindwa, unastahili jehanamu ya moto. Utaingia katika hatari ya kufa nafsi yako, nafsi yako itakufa. Semeni amen. Ha, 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 ha. Ni ajabu sana, ni ajabu sana. Ila siku nilisema kwamba katika watu ambao wako wanaenda kutoka katika nchi, kuna wamoja hawatarudiaka tena kwa sababu walifukuzwa na Mungu. Mnajua kuna wachungaji wamoja waliacha makanisa kule kwetu wakatoka. Mungu alisema kilio cha kondoo kinawafata, kilio cha kondoo kinawafata, kiko juu yao. Wale watu hawatarudia, hawatarudia, watatokomea na kupotea vile. Waliacha kilio cha kondoo zao zenyewe waliacha kiliwafata. Nani mwenyewe aliwaambia watoke pale? Yeah! Waache kondoo, nani aliwaambia waache? Waache, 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 waache. Semeni amen. Bwana apewe sifa. Bwana ainuliwe sana. Kuna wapasteri wamoja walitoka wakule kwetu, walienda mpaka wakaenda Israeli. Wangali pale wanazungumza na Waisraeli, mtu mmoja akajazwa katika Waisraeli, akawashota kidole, akasema mwe wote, mwe wote wenye hapa. Huyu pastor Revera muda giri banakata kakitu hivi, banakatuma hivi. Kale sasa bako wanataka baanalize ababili alitaka kusema nini hapa? Batu habatarudia mu masezerano kwenda kukurizi inchi. Aba wenye wanataka kusema ni bande. Ni bande se yazashaka kuvuga bangaba. Niko nataka kusema watu yote, makabila yote benye haba benye walitenda tenda vibaya, maana Mungu, dunia hii ni ya Mungu, ardhi hii tunakanyaga ni ya Mungu. Mungu ndio mtawala wa dunia. Sema amen. Yesu Kristo Bwana wangu, una amri na uwezo za kuziondoa dhambi. Natakasa roho yangu, nitolee masamaha, niokoe na jaribu, unilinde hata mwisho, ukanitwae kwako juu. Bwana asifiwe. Tuinue sifa. Yo, haleluya! Bwana apewe sifa. Adui watatu ni shetani na malaika zake na watu wake. Shetani na malaika zake na watu wake. Ni maadui, ni maadui, ni maadui. Acha tuseme hivi haraka tuangalie. Hiki kitabu ni sawasawa na kitabu cha Waefeso katika Agano Jipya. Inasema nini? Vaeni silaha zote za Mungu. Hey! Bwana apewe sifa. Vaeni silaha zote za Mungu. Je, watu wangali wanavaa silaha au namna gani? Watu wana silaha ambazo wanavaa. Watu je, wana silaha walizovaa? Uwanja wa vita vyetu ni katika ulimwengu wa roho. Pale ndipo tunapigania na mwili na shetani na dunia na anasa zake. Pale ndio kwenye unaweza kuona watu waliopigwa, watu maiti zenye zilikufa. Mwache ile tala, mwache ile tala vile. Ni katika ulimwengu wa roho ndio kwenye unaweza ona maiti zilizokufa. Ndani ya ulimwengu wa roho muko maiti za watu waliokufa, waliopigwa na shetani wakafa. Mule ndani ya ulimwengu wa roho ndio pale unaweza kuona makajorite. Tuko Na makasualty mkanisa, watu wenyewe walijeruhiwa, bako hapa. Ehe. Wako ndani, wako ndani, wako ndani, wako ndani. Ndani ya ulimwengu wa roho ni mule ambapo tunapigania, tunapigania. Tena zile silaha zote ni silaha za kuvika mwili wa nafsi yetu, usiumizwe wala tusife. Kuvaa kweli, kuvaa haki, kubeba ngao ya imani, maana ni kuvaa mabamba ya wokovu ili tusimame imara mbele za Bwana. Lakini hizo silaha hazikingia huku nyuma, hazikingia hapa kumgongo, zinakingia hapa mbele, maana vita vya Mkristo vyote ni mbele yake. Semeni amen. Vyote viko mbele yake. Ukigeuka kutoka katika wokovu utapigwa, maana imeandikwa, wale watokao katika wokovu, watokao katika maagano bila sababu, hao watapata aibu. Acha tuseme hivi, tumesoma Biblia imesema ya kwamba mataifa walioishi ngambo ya pili ya mto Jordani waliposikia matendo ya Mungu jinsi alifanyizia Israeli, mioyo yao ikayeyuka, wala haikusalia tena nguvu ndani yao. Acha nikwambie mpendwa kwamba mataifa yaliyoishi katika Kanaani yalisikia matendo ya Mungu ambayo Mungu alifanyizia Waisraeli, na kabla ya hapo hawajasogelea sana nchi ya Kanaani. Mataifa na wafalme wote wa Wakanaani walikuwa wanategemea vitu viwili vikubwa. Walikuwa wanategemea mto Jordani, ilikuwa freve, ni mto ambao mtu hangevuka kwa mtumbu hivi hivi wala kwa miguu. Waliona wana wa Israeli wanatoka kule Misri kuja hapa, watavuka wapi? Watavuka wapi? Na hii ilikuwa ngome yao kubwa. Lakini waliposikia matendo makuu ya Mungu ya kwamba Israeli wamevuka pakavu katika mto Jordani, mioyo yao ikayeyuka, wala hazikusalia tena nguvu ndani yao, kwa sababu walikuwa wametumainia Yordani kuwa ukingo wao. Aha. Lakini pamoja na hayo wakawaza, ikiwa wanavuka mto Jordani, mji ambao ulikuwa njiani na ngome kubwa ilikuwa Yeriko. Ilikuwa inajengwa sana, ilikuwa na ukuta wa ajabu. Wataalamu wanasema ya kwamba katika historia ya zamani hakuna mji uliokuwa na ukuta unaojengwa sana kama mji wa Yeriko. Tena ulikuwa katika njia, ulikuwa njiani. Hakuna njia ya kukatilisha, hakuna nafasi wa Israeli wangepita pembeni, mpaka wangepasa kupita ndani ya Yeriko. Wakasema Yeriko tutaona jinsi wataipita Yeriko. Ndipo watu wa Yeriko wakafunga Yeriko, milango ya Yeriko ya vyuma. Na huu ukuta wa Yeriko, wasomi wanasema kwamba ukubwa wa ukuta wa Yeriko, epesere yake ilikuwa kama huku juu kwake kulikuwa kama barabara inayoweza kupishana magari sita, matatu hapa na matatu hapa, na hata anguka huku wala kuanguka huku. Maana yake ni ukuta wa kihistoria ambao mtu hangepiga hata masasi hivi aseme yaingie yatokee upande mwingine, haingewezekana. Kwa hiyo walitegemea ukuta sana, lakini walikosa kujua ya kwamba huo ukuta unajengwa juu ya ardhi ya Mungu aliyeiumba dunia. Bwana asifiwe sana. Walikosa kujua kwamba Bwana Mungu wa dunia, Mungu mwenye mamlaka, hiyo ukuta inajengwa juu ya ardhi, juu ya nchi ambao ni utawala wa Mungu pale. Sasa walitumainia ukuta na Yordani. Ni kama vile neno la Mungu linasema ya kwamba hawa wataja magari na hawa wataja mafarasi, lakini sisi tutalitumainia jina la Bwana. Semeni amen. Tupe Bwana sifa zake pale. Semeni amen, amen. Ndio maana wasomi wanasema hivi, Yeriko ilikuwa inafungwa kwa ajili ya wana wa Israeli, lakini haikufungiwa Mungu. Semeni amen. Ilifungwa kwa ajili ya watu, lakini haikukuwa inafungiwa Mungu. Ndivyo ilivyo katika maisha ya kuishi. Kila mtu ana Yeriko yake iliyoota mbele yake. Una Yeriko, nina Yeriko, una Yeriko, ana Yeriko, wana Yeriko, tuna Yeriko
Wana Yeriko. Iko tendo kuwa na wana. Tuna Yeriko. Ana Yeriko, wana Yeriko, tuna Yeriko. Kila mtu ana Yeriko, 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 Yeriko ambayo inaota mbele zake, ambayo inamzuia. Lakini Bwana Mungu wetu ni mkuu kuliko Yordani na ni mkuu kuliko kuta za Yeriko. Oh, Bwana asifiwe. Mhimidini Bwana wa majeshi. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Msiwe na shida. Hata hivi niliwaombea watu wa ma processes za kwenda Amerika. Kuna wenyewe Mungu alikubali watakwenda, msihangaike. Niliona nilisema niko kama niligusa kukitu kigumu. Niko kama niliposema awali katika Injili, kuko wakati utasema neno Yesu. Asa ule hasemake maneno mazuri. Akisimama tu anasema maneno yenyewe asa sirizikake na maneno yake. Ukajue kama unagusaka vidonda vyake. Vidonda vyake. Dawa inawasha lakini daima inatunza. Yeah, semeni amen. Mnajua hili jambo niko nawaambia hapa. Mimi nimetumika katika unabii miaka mingi. Unabii. Unabii. Yaani katika siku kwenye zinafika hapa sisemake semake vitu mingi tena. Lakini tu ninapolewa unabii nani ulevi wa mbinguni ukisha kuja ukaniangalia sana, nitakuwa ninasema mmoja, nitakuwa nasema mmoja. Mmoja nitakuwa nakusema. Sababu watu wamekuwa wabaya kiasi ambacho hakijashuhudiwa, kilikuwa hakijashuhudiwa. Ndio maana. Lakini unabii uko mpaka leo. Unabii uko mpaka leo. Hivi vyenyewe niko nawaambia hapa, kuna watu watatoweka. Watatoweka kwenye rada ya dunia. Hawataonekana. Sababu gani? Sababu ya kukosa kweli na haki na utakatifu. Kukosa kweli na haki na utakatifu. Semeni amen. Yeriko ilikuwa imefungwa sana, lakini ilifungiwa wana wa Israeli, lakini haikufungiwa Mungu. Bwana apewe sifa. Na hiyo shida ulio nayo wewe inafungiwa wewe, lakini haijafungiwa Mungu wako. Maana Mungu wako ni mkubwa kuliko Yeriko. Shetani ana kitu alifanya katika maisha yako ili wewe usipite. Ana mpaka aliyeuweka, ana mlima aliyeuotesha ili wewe usipate upenyo. Lakini Mungu wetu ni mkuu kuliko shida ulionayo. Semeni amen. Bwana apewe sifa sana. Hata hii safari ya kwenda Amerika, si wengi wanatafuta, walishachoka. Ni Yeriko. Shetani alikufungia Yeriko. Tuko tunaomba, tunaona madosia ya mingi ilifungwa, walozi walikanyaga dosia yako, wakaikanyaga, wakaikanyaga, wakaichezea, wakaikalia. Kuko jambo la ajabu kwenye tulikuwa tunaomba, Roho Mtakatifu alituambia aseme muombee watu. Muombee watu wenye kuwa na safari za kwenda Amerika. Sababu chenye maadui wa imani walifanya walozi, waliweka hata vitu sehemu fulani. Aseme watu hata visa yake ilishatoka, anawekwa tayari ataenda kesho. Ba mingi bao banarudishwa na alishakuwa mkutaka kwenda. Sasa binakufa tena. Bile navyo vitakuwa, binakufa urudie, atujue gisi binakuwa. Bile navyo vitakuwa. Ile ni Yeriko ambayo shetani anaweka ili usipite. Lakini Mungu wetu ni mkubwa, ni mkubwa, ni mkubwa, ni mkubwa, ni mkubwa. Bwana apewe sifa. Kama sio hivyo, kuna watu wanaougua ugonjwa ulionao ulikushinda siku hizi, hauwezi ugonjwa ni Yeriko ambayo inazuia kupenya kwako. Lakini Mungu wetu ni mkuu kuliko huo ugonjwa unaokusumbua. Atatenda mambo makuu. Bwana asifiwe. Atatenda mambo makuu, atatenda. Kuna magonjwa yanasumbua watu miaka.
Kuna watu walisoma lakini walikosa kazi miaka. Ni Yeriko, shetani anajenga Yeriko. Kuna milima ambayo inaenda inaotaota katika maisha ya watu. Ulizaa watoto kama watoto wengine, lakini watoto wako walikushinda. Watoto wako walikushinda. Ni Yeriko, ni Yeriko yenye shetani aliotesha ili kwamba utatizwe, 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 ushindwe. Mnajua na kingine, shetani anazoeaka sana kupiganisha watoto wa kwanza, wazaliwa wa kwanza. Kuna watu walizaa watoto wa kwanza, lakini huyo mtoto wake wa kwanza hawezekane katika familia. Unajua chenye shetani anafanyaka? Mara mtoto wa kwanza aliye kielelezo cha wenzake mbele ya wenzake asipowezekana, na wengine wote wenye utazaa nyuma yake bataangalilia kwa yule, batapotoka wote, watakuwa viluilui, watakuwa wasioenea vizuri. Ni mzaliwa wa kwanza. Ndio maana Israeli wakati walimzaa mzaliwa wa kwanza walimbeba aende kuombewa, na wanabeba na sadaka aende kuombewa. Walikuwa wanamchukua anaenda kuombewa na wanachukua na sadaka ya kumtolea. Maana shetani hupenda kushindana sana na wazaliwa wa kwanza. Mtu alizaa watoto lakini hawakuwezekana. Ni Yeriko, ni mlima, ni ukuta ambao uko pale. Wengine walioa kama kawaida, lakini mke wake ni mlima, ni Yeriko iliyo pale. Anakosa cha kufanya, nitafanyaje? Kuna mwingine aliolewa. Hata hivi hapa Kenya kuko watu wenyewe biko wanaleta wake zao, anapenda akuje kumtupa hapa, aje kumtupa kisha ajiendee safari yenye haikwake na mwisho, anaenda asema anakuaka kule. Kule wapi kwenye anakuaka? Umekumbana na Yeriko, umekumbana na mlima, umekumbana na ukuta, lakini Mungu wetu ni mkubwa kuliko ukuta ule. Bwana asifiwe. Ni ajabu sana, ni ajabu sana wapendwa. Acha niwaambie kwamba nilipenda nizungumze haya maneno ya kuwapa matumaini kwamba watu wako wanakaa katika imani lakini matumaini yameumia. Nafasi ya ukuu wa Mungu wetu. Nafasi ya ukuu wa Mungu wetu. Kitu cha kwanza, kuna maneno yanayosema Mungu anajuaka udhaifu wa adui. Adui yote yenye uko nayo, tatizo lote yenye uko nayo, Mungu anajua udhaifu wa ile tatizo lako. Mungu anajua udhaifu. Semeni amen. Mungu anajua udhaifu wa adui yako. Niwape mfano, kuna watu wenyewe walikwenda kupigana na wengine. Wakati wanaandaa vita, wanavipanga, Mungu akawaambia, wakaomba Mungu, Mungu tusaidie, majeshi yenyewe yanakuja ni mengi. Mungu akawaambia mtulizane, maana mimi nitawapigania. Alafu wale wenyewe walikwenda kupigana na wenzao walikuwa na silaha za upinde, upinde. Isipokuwa niko nasema Kiswahili hapa, lakini hiki Kiswahili changu sijue kama kinaingia vizuri, kiko kinaingia vizuri. Sawa, nilisikia mtu mmoja ananiambia aseme Kiswahili chako hatuko tunasikia, hatusikie Kiswahili chako. Hapa kuko kimoja hapa kuko cha hapa kiko ajabu. Walikuwa na silaha za upinde. Upinde. Uta, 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 upinde ni silaha ya kibinadamu. Alafu kwa kawaida upinde au uta, umuheto, unakuwaka na kawaida yake, banawekaka ngozi. Ile kamba ya kutupa mishale inakuwaka ngozi. Inakuwaka ni ngozi. Mungu akanyesha mvua ya ajabu upande wa wale maadui wenyewe wanakuja kupiganisha wenzao. Sasa zile pinde zao zikalowana. Zikalowana. Alafu ikishalowana hauwezi kuingiza ama mshale hivi aseme utupe ufike pale mbele pale. Utapiga hivi mshale unapiga hapa mbele yako hivi. Mungu anajua udhaifu wa adui yako. Hey, sema amen. Mungu anajua udhaifu wa shida ulio nayo. Udhaifu anaujua. Mwache niwaambie kitu kingine. Wakati Gideon anaenda kupigana na Waamaleki na wana wa mashariki, alibeba mienge na mitungi. Mungu alijua ya kwamba ndani ya mienge na mitungi ndo mtapita silaha ya kuwapiga Waamaleki.
Maana yake Waamaleki walikuwa na kawaida yao ya miungu yao. Wakati wanaenda vitani, ukiona kule wana mitungi miwili, mitungi miwili, maana yake ni watu 20,000. Mtungi mmoja una watu 20,000. Mtungi mmoja unaonyesha kama wana watu elfu, elfu. Wakiwa na mitungi miwili maana yake ni 40,000. Alafu chenye kiliwachanganyikisha kwenye muujiza wa Mungu ulipita, wakaona upande wa Gideon yao kunatoka ibibindi 300. Yo, wakasema wakafanya hesabu ya watu mitungi 300 na elfu za watu zenye zinakuja. Wakasema hatutaweza. Kumbe kila mtu ajiue yeye mwenyewe, wenyewe anakuja hatutawezana nao. Mungu anajua udhaifu wa shida yako. Semeni amen. Mungu anaelewa udhaifu wa shida yako. Anajua adui yako kwenye anaweza kumgusa na analegea. Anaanguka, anakwisha. Hey, semeni amen. Njia za Bwana zapita mahali pengi, wala usiogope mahali ulipo. Nilipenda kuleta matumaini leo kwamba Mungu wetu ni muweza wa mambo yote. Bwana apewe sifa. Kujua yote. Zaburi ya 147 aya ya 5. Waebrania sura 4 aya ya 13. Kuna jambo la pili, kuweza mambo yote. Luka sura 1 aya ya 37. Kuweza yote. Biblia inasema ya kwamba najua unaweza mambo yote, tena makusudi yako yaweze yakazuilike. Ni Mungu muweza wa mambo yote. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo wakati wowote wa udhaifu wako, ujue ya kwamba Mungu ni Mungu muweza wa mambo yote. Makusudi yake yaweze yakazuilike. Yeriko ilikuwa ikifungwa sana kwa ajili ya wana wa Israeli, lakini haikufungiwa Mungu. Acha twende tumalizie. Bwana apewe sifa. Bwana ahimidiwe sana. Kuna tatizo moja lililompata Yoshua katika vita vya Yeriko. Alipatwa na woga. Yeye naye alipoangalia kuta za Yeriko, akisha kuvuka Yordani, alipatwa na woga. Je, itawezekana sisi kuvunja ukuta huu na kuingia ndani yake? Akiwa angali katika ule woga wa imani yake ya hofu, aliona mtu, aliona amiri jeshi anasimama mahali fulani pale vitani. Pale alikuwa anabakia yeye mwenyewe. Amevaa mabamba ya kijeshi. Akamwendea akamuuliza, je, wewe ni wa upande wetu au wa upande wa adui zetu? Malaika akamwambia ya kwamba ondoa viatu vyako, maana mahali hapa ulipo ni katika nchi takatifu. Semeni amen. Alikuwa na hofu kiasi cha kwenda kuuliza mtu mwenyewe hajue, jeshi tu mwenyewe havai hata mavazi, havai uniform yao, anaenda kumuuliza seme, wewe uko wa wapi? Alikuwa na hofu ya kulemewa, ya kulemewa, ya kulemewa. Lakini malaika alimwambia tosha viatu vyako. Hivyo viatu ni hofu. Macha niwaambie, watu wengi ni woga uliwamaliza. Woga uliwamaliza. Anaona shida aliyo nayo haiwezi ikawezekana. Mtu mmoja aliniambia nikiwa Rwanda ya kwamba unakuja Rwanda, unawazani utakaa Rwanda na hauna kazi. Hauna kazi. Nilikuwa naenda kuomba vitambulisho vya kuketi Rwanda. Au hatuwezi kukupatia vitambulisho. Kwanza hauna kazi, utaishi Rwanda. Lakini mwache niwaambie, nilimueleza kwamba mimi nina kazi sababu mimi ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Bwana asifiwe. Na ni kweli, na ni kweli, na ni kweli. Biblia inasema anapofungua kitanga cha mkono viumbe vinashiba. Viumbe vinashiba. Aha, Bwana asifiwe. Sijue mtu, watu wako wanakuwa na woga wa maisha. Watu wako wanakuwa na woga wa maadui fulani. Kama ni walozi, anawoga na walozi sana sana. Mnajua shabaha ya watu kuingia katika ulozi, moja shabaha ni kuwa waoga. Ukiwa mwoga bila kuyaka kumalizika, unakuwa mchawi. Ukiaka ndani ya woga. Hapa kunasema kwamba mashaka au hofu ni adui wa imani.
Sema amen. Mashaka au hofu ni adui wa imani. Mungu awabariki sana. Acha niwaambie kwamba unapoona ukuta unasimama mbele yako, usiuangalie. Ninamalizia hapa. Ninamalizia hapa. Kilichomfanya Daudi amshinde Goliati, Daudi hakuangalia ukubwa wa Goliati, aliangalia ukubwa wa Mungu. Semeni haleluya. Daudi aliangalia ukubwa wa Mungu kuliko urefu wa Goliati na upana wake. Na wewe unapotaka kushinda, usiangalie ukubwa wa shida, usiangalie ukubwa wa ukuta ulio mbele yako, bali umtazame Mungu. Utazame ukuu wa Mungu kuliko ukubwa wa ukuta. Pale utashinda katika kila kitu. Uangalie ukuu wa Mungu kuliko ukubwa wa ukuta. Kwa maana ukiona ukuta mbele yako, tena usijiulize njia iko wapi. Wewe uingie katika ule ukuta, na kazi ya Mungu itakuwa kuvunja ukuta, na wewe unapata njia. Mungu awabariki sana. Jueni ya kwamba Bwana haokoe kwa upanga wala kwa mkuki, bali aokoa kwa neno lake. Kwa maana vita si vyenu, ni vita ni vya Bwana. Semeni amen. Mpendwa, acha nikwambie, vita vyote ulivyo navyo na maadui ulio nao, maadui ni kama wale, ni magonjwa, ni umasikini, ni nini, ni hivi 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 hivi, vyote vyote ni maadui. Lakini vita si vyako, ni vya Bwana. Mwachie Mungu, atatenda mambo makuu. Kwa imani kuta za Yeriko zilianguka. Na imani huruka juu ya mambo yote, ushinda hali yote, upeperuka juu ya kila hali. Juu ya nini watu wanazaka kuwa wahoga? Imani inashinda mambo yote. Bwana apewe sifa. Tena Biblia inasema ya kwamba visivyowezekana kwa watu wengine vyawezekana kwa wenye imani. Semeni amen. Vyawezekana kwa wenye imani. Maana wenye imani ni watu wenye kuwa pembeni, ni watu wenye kuwa pembeni ya wengine watu wote. Baraka zilizo katika wokovu nilizozipata kwa bure, nilipoungama makosa na dhambi kwa Yesu Mwokozi wa wote, nashiba rohoni kwa raha ya Mungu, na moto wa mbingu ulimo napata kukaa nuruni kabisa, na nuru ni Yesu Mwokozi. Haleluya! Tupe Bwana sifa zake. Mpige makofi makubwa kwa Bwana. Mungu awabariki kwa neno lake. Amen.
Tuongezee makofi. Mungu amubariki mhubiri wetu. Asante sana. Asante sana. Bwana asifiwe. Si tumefurahia sana. Mungu awabariki sana. Acha nimwalike Reverend